Mpenzi mtazamaji, haka katoto haka unakokaona hapa kako 14 years, miaka 14, 14 years. Na vile unamuona hivi ashaolewa miaka 2 already. She has 2 years in marriage. Na huyu mwanaume ambaye unamuona hapa ni vibaya sana. Mambo ambayo yanaendelea hii Kenya si mazuri, ni mambo mabaya sana ambapo ukiyasikia unashangaa kuwa what is not happening, ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa haka kasichana kamekuwa kakiishi na huyu mwanaume, si kuishi tu, ni kuishi kama bwana na bibi. Ikaendelea hivyo ikaendelea hivyo, ambapo majirani mahali wanaishi ndio waliweza kusema kuwa hapana, kuna katoto kanaishi kwa hii nyumba na kila usiku kanalia vibaya sana. Ukisikia stori ya huyu mtoto utamhurumia sana. Hebu nipe muda wako unisikize, nikuelezee ni kipi kinaendelea na kuliendaje. Haka katoto haka kasichana kakajikuta kwenye mikono ya huyu mwanaume ambaye mnamuona hapa, ambaye kwa miaka 2 sasa amekuwa na huyu mtoto kama bibi yake. Na akiulizwa huyu mwanaume hata haogopi, hata hatingisiki, anasema kuwa kwa dini yao ya Kiislamu inawaruhusu kuoa hata kama ni mtoto mdogo. Mambo yamekuwa mabaya sana. Huyu mtoto walipojaribu kumhoji na kumuulizia, aliweza kukataa na akasema kuwa yes, huyu mwanaume ni bwanake na amemuoa na wameishi na yeye kwa miaka 2 sasa hivi. Ila tu si eti ameishi pale kwa kupenda, hapana. Ameishi pale kwa sababu amejipata kwenye mikono ya huyu mwanaume. Na huyu msichana aliweza kuelezea fika kuwa ameteseka hiyo miaka 2, kila ambacho amekipitia ni kibaya sana. Until huyu msichana ile uchungu na vile alikuwa analia ilikuwa inaonyesha kuwa ukweli huyu msichana mambo ambayo anayapitia sio mazuri. Kwanza kabisa tunashukuru wale majirani ambao waliweza kuongea na wakasema kuwa hapana, kuna mtoto hapa ambaye anateswa, ambaye ameolewa na mzee mwenye anastahili kuwa babake vile tunazungumza hivi. Maana ukiangalia miaka ya huyu mzee 46 years. Mtu wako 46 years ni mtu anaweza kuwa na mtoto mwenye ako 12 years. So tunaona kuwa huyu ni mwanaume ambaye ameoa mtoto ambaye anastahili kuwa mtoto wake. Cha kushangaza na ambacho kinashtua sana ni kuwa huyu mwanaume aliweza kuforge na kufake birth certificate ya huyu mtoto, na pale kitambulisho chake ndicho ametumia, ndicho kinaonyesha kuwa yeye ndiye baba mtoto. Na huyu msichana wakati aliulizwa majina ya babake akasema majina tofauti, na akaulizwa, je, haya majina ni ya babako? Hapana. Haya majina ni ya nani? Ni ya huyu ambaye ni bwanangu. Ni vibaya sana. Huyu mwanaume aliweza kuforge birth certificate na akajiweka pale kama baba mtoto. Maneno yalivyoendelea kuenda hivyo, ilibidi huyu mtoto aweze kuhojiwa ili aweze kusema fika kuwa alijipataje, kuliendaje, akapatikana na huyu mzee alimtoa wapi ama walipatana wapi. Naye aliweza kueleza akasema kuwa huyu mzee wanajuana na mamake mzazi.
So inamaanisha kuwa kuna maneno ambayo yanaendelea hapa katikati ambayo nitaenda kufuatilia kwa undani sana na nikuletee hapa hapa kwenye YouTube channel. Na ndio maana nakwambia tafadhali, kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe na uniwekee like yako kwenye hii video, maana nitaenda kukuletea na nikuelezee na uweze kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Je, huyu msichana ataweza kupata haki yake? Uweze kujua kuwa je, tutaenda kumpata mama mzazi wa huyu msichana? Maana yeye pia anastahili kushikwa, si huyu jamaa peke yake. Mmesikia kuwa huyu msichana alieleza na akasema kuwa ndio mamangu mzazi wanajuana na huyu mwanaume. Meaning huyu msichana ni kama si kuuzwa, aliozwa. Aliweza kupewa huyu mwanaume by force. Maana tell me why, hakuna mtoto mdogo wa miaka kama hii. Huyu ni mtoto ambaye angekuwa shule saa hii, anasoma na wenzake, anafurahia, ana interact na watoto wenzake. Lakini vile tunazungumza, miaka 2 amekuwa kwenye ndoa ya kulazimishwa, ndoa ya kuambiwa kuwa sasa inuka enda, na mwenye amepewa ni mzee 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 rika ya babake. Ni vibaya sana. Huyu mamake naye pia anastahili atafutwe, maana tumesikia huyu mtoto amesema kuwa kwao ni Mandera, ambao mnajua Mandera ni Kenya, lakini mtoto mwenyewe ni Msomali. Ilikaa ngumu hata kuzungumza na yeye kwa sababu ni kama hata Kiswahili hakikuwa kinaingia vizuri. Ni Msomali. Meaning hata huyu mtoto hakuweza hata kuachwa hata akasoma, kwa sababu kuna Wasomalia wengi sana wamesoma na wanajua Kiswahili na wanaweza kujieleza. Ilibidi mkalimani akatafutwe, wakaongee na yeye Kiislamu, ndiposa akaweza kuelezea na akasema kuwa kwao ni pale Mandera, na yeye alijipata na huyu mwanaume kupitia kwa mamake mzazi. Sijui inakuanga shida gani, ila vile tunazungumza, huyo msichana inasemekana kuwa ako mjamzito kwa sababu amekaa na huyo mwanaume miaka 2 ako na ujauzito. Ni vibaya sana, maana huyu ni mtoto mdogo sana, ni mtoto ambaye vile tunazungumza angekuwa saa hii ako shuleni, lakini mnaona yale ambayo amepitia kama mtu mkubwa, anaingia kwa kina ndoa na kwa kina ndoa inamshinda, anaamua kutoka, anaachana na kwa kina ndoa. Najaribu kufikiria na kuvaa viatu za huyu msichana, najaribu kuona vile ambavyo alikuwa analia, naona fika kuwa huyu msichana ameteseka sana. Kila ambacho amekipitia sio kizuri, yale mateso ambayo ameyapata sio mazuri, na ndio maana tunaendelea kufuatilia kwa undani sana tuweze kuona kuwa huyu msichana amepata haki yake.